Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekutana tena katika darasa zetu mbalimbali katika azkar na dua pamoja na nasaha. Leo walillahi alhamdu tumekuja na sura nne. Tumekuja na sura nne, sura ambazo ni nyepesi, sura ambazo hata mtu wa chini tu anaweza akazisoma. Sura hizi mwenye kudumu nazo zina faida kadhaa ambazo sasa ningependa nizieleze faida hizo. Sura hizi ukidumu nazo, faida ya kwanza ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ni sababu ya kufutiwa madhambi kwa mtu mwenye kudumu na kusoma sura hizo. Lakini vile vile mwenye kudumu na kusoma sura hizo ni sababu ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mwenye kudumu na kusoma sura hizo ni sababu ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya tatu ya sura hizo mwenye kudumu nazo ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kudumu na kusoma sura hizo. Lakini faida ya nne kwa mwenye kudumu na kusoma sura hizi ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tano, mwenye kudumu na kusoma sura hizi ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumzidishia wingi wa riziki. Ukitaka riziki kwa wingi sana, dumu sana na kusoma sura hizi nne. Ukitaka kupendwa sana na Allah, dumu sana na kusoma sura hizi nne. Ukitaka kufutiwa madhambi, basi dumu sana na kusoma sura hizi nne. Lakini faida ya mwisho, sura hizi zitakuombea siku ya kufa kwako. Siku ya kufa kwako, sura hizi zitakuja kama kiombezi kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia faida zinazopatikana katika kwa mtu mwenye kudumu na kusoma sura hizi nne. Leo walillahi alhamdu, ndugu yangu Muislamu, faida hii ni nzuri sana. Tena ni sura ambazo ni fupi fupi sana, mtu yoyote anaweza akazisoma, kwa sababu si zile sura kubwa sana kwenye ndefu sana kwenye Qur'ani, lakini ni sura fupi sana kwenye Qur'ani na ni sura za mwanzo mwanzo kabisa wa juzu amma. Kwa hiyo ni vyema ukachukua karatasi ukachukua na peni ili uchukue hizi nukta muhimu na uende sambamba na kuzifahamu sura hizi na kuzisoma sura hizi, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakaeombewa na sura hizi, uwe miongoni mwa watu ambao watakayependwa na Allah kutokana na sura hizi, uwe miongoni mwa watu ambao watazidishiwa riziki zao kupitia sura hizi. Na hapa katika swala la riziki, swala la riziki kwa sasa hivi ndio kilio cha kila mtu. Kila mtu sasa hivi kilio chake, bwana, hali mbaya, hali mbaya, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Ndugu yangu, kingine kinachopelekea maisha yetu kuwa magumu ni sisi kuwa mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sisi kuwa mbali sana na dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu leo kila akiamka hana habari ya Mungu kabisa. Kuna mawili, unaweza ukawa una habari ya Mungu kabisa alafu Mungu akakupa riziki kwa wingi sana. Mungu ana sababu zake, Sheikh. Huenda Allah akamalizana na wewe hapa hapa duniani. Lakini kuna mwingine hana habari ya Mungu kabisa na maisha yake magumu kabisa. Huu ni mtihani Allah anakupa, Sheikh. Kwa hiyo kingine kinachopelekea maisha yetu kuwa ya dhiki, kuwa magumu, ni sisi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tudumu sana na Qur'ani, Tuishike sana Qur'ani kwa sababu yenyewe ni kiombezi siku ya Kiyama. Yenyewe inasababisha wewe kuombewa siku ya Kiyama, inasababisha kupata wingi wa riziki, Al-Qur'an Al-Karim. Basi inshallah, chukua karatasi sasa nianze kukutajia sura moja moja katika hizi sura nne ambazo leo tunakwenda kuzieleza katika mpangilio huu. Na kipindi naziandaa hizi sura, watu wengi wanataka sana namba ya simu, wanaiulizia, tuma message. Sasa hivi kila video basi nitakuwa nahitaji hiyo namba, mwenye kuinukuu basi inukuu, na yule atakayekuwa na swali la private atauliuliza swali lake inshallah. Namba ya simu ni 07 na 0740 50 34 mwisho wa 54. 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo ndio namba ambayo inapatikana. Na jina ni Ali Uthman inshallah. Wana wengi wanaulizia Sheikh, jina lako nani? Jina ni hilo inshallah. Twende katika hizi sura nne sasa ambazo leo tunakusudia kuzitaja. Sura nne tunakusudia kuzitaja. Lakini sura hizi utafungua, yani utaanza kwa bismillahi wakati unasoma na utaimaliza kwa bismillahi. Yani utaianza kwa bismillahi na utaimaliza kwa bismillahi. Kisha baada hapo ndo unahamia sura nyingine. Na usomaji wake sura hizi unazisoma kwa mfululizo, yani unasoma kwa kufuatana, kwa kufuatana, ndivyo ambavyo zinasomwa. Na usomaji wake maana asubuhi utasoma mara tatu na jioni utasoma mara tatu. Asubuhi utasoma mara tatu na jioni utasoma mara tatu. Lakini usomaji wake utasoma kwa kufuatana, kwa kufuatana, kwa kufuatana. Mfano sura zenyewe ni hizi. Kwanza nikutajie sura zenyewe. Sura ya mwanzo kabisa ni Surati Nasr, idha jaa nasrullahi wal fathu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, qul huwallahu ahad. Ya pili. Sasa unasomaje sasa hizi wakati unasoma? Mfano utaanza bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Unaona? Umeanza kwa bismillah, unamaliza kwa bismillah. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Bismillahir rahmanir rahim. Baada hapo unasoma tena bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Unamia sura nyingine tena. Kwa sura zenyewe ya kwanza ni Surati Nasr, idha jaa nasrullahi wal fathu, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni qul huwallahu ahad au suratul Ikhlas, ndio sura ya pili. Baada hapo sura ya tatu ni surati Nas, qul a'udhu birabbin nas. Ina maana ukimaliza ile qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, alafu unaanza tena bismillah, unakwenda katika surati Nas. Unaisoma surati Nasi, surati Nasi. Ukimaliza surati Nasi, hii ni sura ya tatu. Sura ya nne na ya mwisho kabisa ni sura ya kwanza idha jaa nasrullahi wal fathu, sura ya pili qul huwallahu ahad wa man ikhlasi, sura ya tatu ni surati Nas, surati Nasi. Ukimaliza surati Nasi unakwenda katika suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, nayo utaisoma kwa utaratibu huu ambao tumeuelekeza. Wallahi alazim, hii ni adhkari nzuri sana. Ukifanya hivi basi yale manne: kuombewa siku ya Kiyama, kuzidishiwa wingi wa riziki, kupendwa na Allah, kufutiwa madhambi, kiombezi cha siku ya Kiyama, kupata urafiki na Mwenyezi Mungu, bali kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika vile vile kuzidishiwa wingi wa mali kwa mtu mwenye kusoma na kudumu na surati hii Al-Ikhlas. Kadhalika ni sababu ya kuingia peponi, lakini ni sababu ya kufutiwa mja huyo madhambi yake. Insha Allah tuikamate sura hiyo, tuishike sura hiyo, tuwe miongoni katika hao ambao watakayepata hayo ambayo tumekuja hapo tukayaeleza. Ndugu yangu, Qur'an ni shifai, Qur'an ni ponyo, Qur'an ni tiba, Qur'ani na kila kitu, ndugu zangu Waislamu, tudumu tuishike sana na kuisoma sana Qur'ani, na inshallah itakuja kutuombea siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.